Yes, mtazamaji, ni kutoka katika kanisa la Charity of Hope Ministry lililoko Mbezi Salasala, ambapo leo lilifanyika tukio la kuweza kuzindua mpango mkakati wa miaka 10, lakini pia tukio ambalo liliendana sambamba na mahafali ya wahitimu ambao wamehitimu hapa, wakiwepo wahitimu wanne, yakiwa ni mahafali ya 4 toka kuanzishwa kwa chuo hiki. Huduma hii ambayo iko chini ya Askofu Mkuu Askofu Juliana Sweke, tumeweza pia kupata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na huduma hii ambayo anaifanya hapa, lakini pia akiwa yeye kama ni mbeba maono katika huduma hii ya Charity of Hope Ministry. Tumesikia kutoka kwake, ameeleza mengi kuhusiana na huduma hii, lakini pia ameweza kueleza maono na malengo na mikakati ambayo wameiweka kama kanisa ili kuweza kufikia pale ambapo wamekusudia. Lakini sanjari na haya na yeye, lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na mhitimu ambaye ni mwanamke pekee kati ya wahitimu wanne ambao wameweza kuhitimu leo. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, hongera sana kwa huduma na utumishi.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Hongera pia kwa tukio uzima ambalo limefanyika hapa siku hii ya leo.
Asante sana, utukufu kwa Bwana.
Amen. Tusikie kutoka kwako kama askofu, matukio haya mawili ambayo yamefanyika siku ya leo ya uzinduzi wa miaka 10, lakini pia na tukio hili la wahitimu ambalo limefanyika hapa leo.
Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye ni mwema. Na tumekuwa na kongamano la baraka kwa muda wa siku 4, leo ni siku ya 4. Tulikuwa na kongamano la kitaifa la huduma ya Charity of Hope Ministry International ambayo ilianza mwaka 2000. Na tulikuwa tunahubiri Injili kila mahali, vijijini, mikoani. Lakini ilipofika mwaka 2012 basi tukapata neema ya kuanza kufungua makanisa ndani ya huduma ya hii ya Hope. Tumeanza kufungua makanisa, tukawa sasa kila kanisa linajiendesha, lakini tunakutana wachungaji mara moja kwa mwaka. Sasa kwa mara ya kwanza tuliandaa kongamano la kitaifa ambalo lilijumuisha wachungaji wa makanisa yote, washirika wote na marafiki zetu ambao wangependa kujiunga na sisi. Kwa tumekutana kwa pamoja, tumekuwa na masomo mazuri na mambo mazuri, tumechagua viongozi, tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo katika maono haya Mungu aliyotupa, tumeandaa mpango mkakati ili kuyafanikisha. Mpango mkakati wetu ni wa miaka 10 na ni kwa ajili ya kuzidishwa kiroho na kimwili, lakini kubwa zaidi ni kumzalia Yesu matunda. Tunayo malengo 6 katika mpango mkakati wetu. Lengo la kwanza ni kuongeza idadi ya wanaomwamini Yesu na kuwa kwenye makanisa yetu. Tuko hatujafika 1000, lakini tunamwamini Mungu. Lengo la kwanza tunataka baada ya miaka 10 tuwe tumefika 1,160,000. Lakini lengo jingine ni kwamba tuwe na vyombo vya injili kila kanisa linapoanza kwa muda wa miaka 2 lipate vyombo, kwa sababu bila vyombo injili haiwezi kwenda. Lakini lengo la tatu ni kuwa na viwanja vya makanisa ili tufungue makanisa mengi, tuwe na mahali pa kuabudia, kwa sababu Mungu ametupa ardhi, ardhi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaweka madhabahu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya miaka 3 kanisa likianza liwe na kiwanja na lianze kuwa na kanisa la kuanzia kuabudu. Lakini lengo la nne ni kuongeza mapato ya huduma. Haya maono hayawezi kwenda bila fedha. Kufungua makanisa kunahitaji fedha. Kuhubiri injili kunahitaji fedha. Kwa hiyo tunayo mikakati ya kuwa na miradi, lakini pia ya kuchanga sisi wenyewe kwenye makanisa yetu hela kidogo kidogo tu kila mwezi ambazo zinatusaidia. Na lengo la nne, tunataka tujenge makao makuu yetu ya kudumu Kerege, tunalo eneo. Na lengo la tano ni kuandaa watendakazi watakaopeleka haya maono ili tupate watumishi wenye mzigo, wenye maarifa, ili waweze kufanya hii kazi, tufikie malengo ambayo Mungu ametupa na maono yatimie. Kwa hiyo leo tulikuwa tunazindua huo mpango mkakati wa miaka 10 ili tuanze sasa kutekeleza.
Nimefurahi sana, nimejisikia vizuri kama mbeba maono na kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba tumefika hatua hii na tumekubaliana kwa pamoja na tumechagua na viongozi na tumepeana na majukumu, na sasa tunaamini kwamba tunapoondoka tunakwenda kufanya kazi. Tutakutana mwakani kwenye kongamano tukiwa na ripoti nyingi, na tunaamini kwamba tutakuwa tumefika mahali pakubwa sana, na tutafanya kongamano kila mwaka ili kutathmini, lakini pia ili kujengana na kuimarishana. Lakini pia mchana huu tumekuwa na mahafali ya wahitimu ambao walikuwa wanasoma chuo chetu cha Biblia. Walianza wakiwa 9 lakini wamehitimu 4. Na tumekuwa na chuo ili tuandae watendakazi. Watu wanapookoka wanaokoka kama walivyo. Wanahitaji elimu ili wafanye kazi. Yesu akasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunawafanya kuwa wanafunzi, nao wanaenda kufanya wengine kuwa wanafunzi. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyokuwa na kuongezeka. Kwa hiyo mahafali hii ilikuwa ni kwa ajili hiyo, na tunashukuru Mungu kwamba imefanikiwa sana. Tumepata wachungaji watatu ambao tayari wanafanya kazi na mwingine ni mzee wa kanisa, lakini hivi karibuni atakwenda kufungua kanisa.
Mpaka sasa hivi mna idadi ya matawi mangapi ambayo mmeshafungua?
Tuna idadi ya matawi 17 na tumeanza kufungua makanisa mwaka 2012. Kwa hiyo tuna makanisa 17. Tunamwamini Mungu mpaka mwisho wa mwaka huu idadi yetu itakuwa mara mbili.
Katika mpango mkakati wako wa miaka 10, kwenye haya malengo, moja ya lengo lile la kwanza uliosema baada ya miaka 10 mnanuia kufika watu milioni 1 na kitu. Pengine ni mikakati gani ambayo mmepanga ili kuweza kufikia hayo malengo ya kuweza kupata hawa watu?
Mkakati wa kwanza ni kila mshirika azae mshirika ndani ya mwaka mmoja. Angalau anaweza kuzaa 5, 10, 20. Na huyo mshirika akae, asiwe mshirika wa kuokoka na kuondoka. Kwa kila mtu achukue jukumu la kufuatilia yule ambaye amemshuhudia, ameokoka, amekuja kanisani. Sasa huyo naye akishakuwa ndani ya mwaka mmoja atakuwa ameshaelewa neno. Kwa sababu tunaandaa watumishi, naye atakuwa mtumishi. Kwa na yeye anatarajiwa kuzaa mwingine. Na yule aliyemzaa huyo naye azae mwingine tena ule mwaka. Kwa kila mshirika azae mshirika kila mwaka. Lakini pia kila kanisa lizae kanisa kila mwaka. Kanisa hili kila mwaka lizae angalau kanisa moja kila mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja makanisa yetu lazima yawe yamezaliwa mara mbili. Huo ni mkakati wa pili. Lakini mwingine ni kufanya mikutano ya Injili na ushuhudiaji vijijini, mijini, stendi, magengeni, kila mahali, kwa sababu uhitaji wa Injili ni mkubwa sana. Watu wengi sana wako hawamjui Yesu, wapo tu, lakini kanisa kama kanisa tunawajibika. Kwa hiyo tutafanya ushuhudiaji na mikutano ya Injili, na tunaamini kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutafika hiyo idadi na zaidi. Hiyo ni minimum.
Asante, barikiwe mama Askofu.
Amina, asante sana, nashukuru.
Ametuamini na kutupa ruhusa ya kuwa walimu wa kongamano hili.
Naitwa Janet Benjamini.
Naomba kabla hatujafunga ni mwenyewe Askofu Elisha apate kuongea machache kisha tupate kufunga.
Na tusikie kutoka kwako, unaizungumziaje safari nzima ya masomo yako mpaka kufikia leo unahitimu?
Kwa ukweli safari ilikuwa ni ngumu, ukizingatia mimi ni mama mwenye watoto na mume, lakini kwa tamaduni za Kiafrika mwanamke kuachiliwa na mumewe kwenda kusoma tena neno la Mungu ni neema sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni na sherehe. Mungu awabariki sana. Naamini kabisa kwamba ni siku yetu ya mwisho tunaagana agana. Niwashukuru sana kwa siku zote ambazo tumekuwa pamoja katika yale madhaifu au mapungufu ambayo mliyaona watu wa mikoani.
Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu kunipa nafasi kwenda kusoma, na nilivyovipata katika masomo vitasaidia jamii, vitasaidia familia yangu na taifa na kanisa.
Naomba tu kwamba tusameheane na tuweze kuchukuliana, na wakati mwingine tukiwaalika au tukitoa taarifa basi muweze kufika na kwa furaha na kwa moyo mzuri.
Unajua mtu ambaye anapata msukumo wa kwenda kusoma, pengine amepata ule msukumo wa huduma ndani yako. Pengine una mpango gani baada ya hapa kwenda kuwa mchungaji mahali fulani?
Amen. Askofu Mkuu, Mungu akubariki sana.
Hilo ni Mungu mwenyewe, kwa sababu siwezi kusema kwamba
Asante sana kunipa nafasi ya kufundisha kile chuo.
Lakini pia kwenye kongamano hili.
Ni kazi ngumu. Yona pia aliambiwa aende lakini alijichenga.
Mungu akubariki sana, palipo na Mungu usipozimia.
Kwa hiyo na mimi yaweza kuwa Mungu amesema na mimi lakini haliko wazi.
Wanafunzi ambao mmehitimu leo, nawatakia majukumu mema, mkatende kazi ya Injili, mkawahudumie watu na mkawe watu wa kuigwa kwa chuo chetu pale Kerege.
Kwa sababu ya huduma ninayoifanya kuhudumia, hususan ni mwanamke na ni mwenyekiti na ni mzee wa kanisa, nakutana na mambo mengi. Ili niweze kushinda hayo mambo mengi, hasa majaribu, imenipasa nikaongeze ujuzi kupitia wakufunzi waliotangulia mbele.
Ninyi ni malimbuko ya Kerege.
Ukiwa kama mwanamke pekee ambaye umehitimu leo, una jambo gani ambalo umejifunza katikati ya hao watumishi wa Mungu ambao wao walikuwa ni wanaume na walikuwa pia ni wachungaji?
Tunaamini kupitia ninyi maelfu ya watu watakuja. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na chuo cha Biblia, fomu zitakuwa ofisini kuanzia mwezi ujao.
Jambo ambalo nimelijifunza kwa watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji nimesoma nao, ukiwa mwanafunzi, ukiwa mchungaji, ukienda chuo unakuwa kama mwanafunzi.
Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuchukua namba ya ofisi.
Cheo ya uchungaji inakaa pembeni.
Namba ya ofisi.
Kwa hiyo tulikuwa kama wanafunzi, wala hawakutumia vyeo vyao, walitumia kama wanafunzi.
Naomba utaje namba ya ofisi, aidha mtu anataka kusoma naweza akatumia namba ipi ili kupata taarifa.
Tulikaa tukidiskasi, tukitembea wote, tukifanya yani vitu kwa pamoja.
Naomba uchukue simu uandike namba ya ofisi, ofisi
Hakuonekana mchungaji wala hakuonekana mshirika.
Hongera sana na nikupongeze pia kwa uthubutu wako.
ya makao makuu. Andika namba hii inayoenda kuitaja:
Amina, nashukuru, asante.
Asante. Lakini pia pengine kwa wanawake ambao hawajaamua kufanya uthubutu kama uliofanya, unawashauri nini?
0762 20 84
Kiukweli neno la Mungu linasema usimwache elimu ende zake, maana elimu ni uhai.
84 16. Narudia tena,
Kwa sisi ambao tumemwamini Mungu, inakupasa neno la Kristo likae kwa wingi ndani.
0762 20 84 16. Ninairudia kwa mara ya mwisho,
Na pia Biblia inasema mjue sana Mungu na amani, ndipo mema yatakapokujilia.
0762 20 84 16.
Kwa hiyo kwa kupitia kujifunza kama mama au kama mwanafamilia ya Kikristo,
Asante askofu.
Asante. Basi tunawakaribisha kanda ya Ziwa, karibuni sana, tunawapenda, tunashukuru kwa kutukaribisha, kwa kututunza na
unapata ujuzi wa kuweza kuishi na kuvumilia safari ya kwenda mbinguni.
Asante sana, ubarikiwe.
kutuhudumia.
Amina, nashukuru.
Leo usiku mtuombee.